ونستغفره.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuja kuendelea na darsa yetu juu ya khairun nisa, wanawake wema, na bado tunamzungumzia Bi Khadija radhiallahu anha. Katika halqa ambayo ilipita tulizungumzia kwamba Bi Khadija aliona kwamba aendelee na biashara baada ya kufa mume wa kwanza na mume wa pili, na katika msafara wa biashara yake alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mfanyikazi wake ambaye anaitwa Maisara, na walipata faida kubwa sana. Na labda ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ilikuwa inamzuia Bi Khadija radhiallahu anha akatae kuolewa. Maanake walikuja wanaume wengi sana, matajiri na wenye vyeo vyao, walikuja kumposa Bi Khadija, lakini hakumkubalia yoyote katika wale ambao kwamba walikuja, na pengine ni kheri ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemwekea kwamba aolewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika msafara wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata faida, na Maisara pia alipokuja kwa Bi Khadija akaanza kumpa yale ambayo kwamba aliona ya miujiza ya maajabu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bi Khadija kama tulivyosema kwamba alikuwa akimfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbali na kumfanyia uchunguzi wa kila aina, na alikuwa kila jambo ambalo kwamba anaelezewa kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam analitia manani. Kwa hivyo ilipokuwa kwamba Maisara amemwelezea yale ambayo kwamba ameyaona katika msafara, ilibidi sasa Bi Khadija awe sasa na kanaa sasa na kukinaika kwamba huyu ndio mume ambao kwamba ni vizuri au ni bora kama atamuoa. Lakini sasa haya maneno itakuwa ni vipi ataweza kuyatoa? Maneno haya hawezi kutoka hivi hivi. Ilibidi Bi Khadija radhiallahu anha amtafute rafiki yake ambaye anaitwa Nafisa bint Mania, ambaye ndio alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Akamwelezea juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapata utume. Akamwelezea juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwamba yeye ana raghba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumuoa. Sasa Bi Nafisa kwa kweli akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ma yamna'uka an tatazawaj, ewe Muhammad, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuzuia wewe kuweza kuoa? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ma biyadi ma atazawaju bihi, mkononi sina kitu ambacho kwamba naweza nikaoa nacho, sina mali, kwa hivyo sina kitu ambacho kwamba naweza kuoa nacho. Basi ule Nafisa akamwambia, je, ukitoshelezwa? Fa in kufita, je, ukitoshelezwa na masala ya mali, ukapata mtu akaweza kutoa mali na nini, na ukapata mwanamke ambaye kwamba ana cheo cha hali ya juu, mwanamke ambaye kwamba ana heshima zake na nini, na mwanamke ambaye kwamba ni kufu, je, utaweza kumkubali? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kama nani, kwa sababu huwezi kusema tu kwamba nitakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana bu'du nadhar, anaangalia mbali, anaona mbali.
Hawezi kuoa tu hivi hivi kwa sababu ya mwanamke ameambiwa kwamba yuko hivi na hivi. Basi akamwambia kwamba waonaje kama ni Khadija? Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akashtuka sana, akasema Khadija? Vipi hivyo? Vipi naweza kumfikia huyo Khadija? Vipi naweza kumuoa huyo Khadija? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona vile watu wengi wamekuja kumposa Bi Khadija, lakini hajamkubalia yoyote katika wale ambao kwamba walikuja kumposa. Ameacha watu ambao kwamba wenye vyao, vile Kiswahili cha mambo leo vile watu wanavyosema, ni mtu ambao kwamba ana nafasi yake, lakini wote hao unakuta kwamba Bi Khadija aliwaacha watu kama hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kwamba yani itakuwaje mimi kuweza kumwoa huyo Bi Khadija? Basi ule Nafisa akamwambia kwamba kama ni kwa upande huo wa Bi Khadija basi niachie. Upande ni kwamba vipi? Upande wa kuwa ni vipi utaoa, upande huo mimi niachie, nitaweza kufanyia kazi kama hiyo. Bas Bi Nafisa akaenda kwa Khadija radhiallahu anha na akamwelezea. Alipomwelezea yale ambayo kwamba amepata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akamwambia kwamba nitie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamzungumzia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakinaika kwamba hizo habari ni kweli. Bas akaenda kumwambia ami yake Abu Talib. Alipomwelezea ami yake Abu Talib, ami yake Abu Talib alishtuka pia vile vile kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambao kwamba yani hana mali kama wale watu ambao kwamba wamekuja kumposa Khadija na sasa ataka kumuoa Khadija, lakini yeye alijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ijapo hana mali, ijapo si tajiri wa mali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tajiri wa tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tajiri wa akhlaq, na alikuwa ni tajiri wa sifa zile mzuri ambazo kwamba zinatakikana zipatikane kwa mume yeyote ambaye kwamba anaenda kuoa na mume wa kawaida. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa sifa hizo zote anazo. Ikawa Abu Talib ni kwenda kwa ami yake Khadija, kwenda kumposa Khadija, yani kutaka mkono wa Bi Khadija radhiallahu anha. Basi akaenda kwa ami yake na wakazungumza, na tayari Bi Khadija alikuwa amesha wapa habari watu wa kwao. Ikawa sasa hawa ni wakukubali kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye kwamba hawezi kurudishwa. Maadamu yeye amekuja kumuoa Bi Khadija, huyu ni mtu ambaye kwamba hawezi kurudishwa. Basi hapo nikah ikafanywa kwa kuwepo ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, na pia vile vile ami yake Khadija ambaye anaitwa Amr bin Asad, na ndugu yake Khadija ambaye kwamba anaitwa Amr bin Khuwailid. Wote hawa waliweko katika ile nikah, na nikah ikafungwa. Alhamdulillah, Bi Khadija akawa tayari ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tu kama kutaja baadhi ya vitu ambavyo kwamba ni muhimu ambavyo kwamba vilipatikana kwa wakati kama huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamuoa Bi Khadija, lakini maisha kwa upande mwingine yanaendelea. Katika matukio muhimu ambayo kwamba yalitokea wakati kama huu ni kwamba kulitokea kwamba Al-Kaaba ilivunjika kwa mvua kubwa ambayo kwamba ilikuwa imetokea, na ikabidi Makuraish waivunje sasa wapate kuijenga kwa uzuri. Manake mvua ilikuja ikavunja ile Al-Kaaba, Ikabidi sasa waweze kufanya marekebisho kwenye ile Al-Kaaba na waweze kuijenga vizuri. Ikhtilafu iliyotokea ni kwamba wakati Al-Kaaba ishakamilika katika kujengwa, kila mmoja alitaka kwamba yeye ndio aweze kuweka ile Hajarul Aswad kuiweka mahala pake. Walijenga Al-Kaaba yote ikamalizika, lakini sasa ikafikia kwamba ni nani ambao kwamba ataiweka ile Hajarul Aswad mahala pake. Ikawa sasa ushindani, kila watu wanataka wao ndio waweke Hajarul Aswad mahala pake. Hawa wanasema sisi ndio tuna haki ya kuweka Hajarul Aswad, wengine wanasema sisi ndio tuna haki ya kuweka Hajarul Aswad. Lakini ikawa ni kwamba mwingine akasema kwamba sasa hivi sisi tuko hapa ndani, wacha yoyote ambao kwamba atakayekuwa wa kwanza kuingia katika mlango basi yeye ndiye atakayeweka hiyo Hajarul Aswad. Na kweli walikaa, lakini akawa kwanza ambao kwamba aliingia kwa mlango alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wakasema radhina bil amin, radhina bil amin, radhina bil amin. Basi akapewa sasa nafasi ya kuweza kuweka Hajarul Aswad, lakini sasa ndiye akatumia hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kila kabila lichague mkubwa wao, mkubwa katika kila kabila, katika yale makabila ambayo yalikuwa pale. Akasema kwamba iletwe nguo, ichukuliwe ile Hajarul Aswad iweke kwenye ile nguo, kila kabila ishike katika ncha ya ile nguo katika kubeba ile Hajarul Aswad na kuipeleka mahala pa kwenda kuwekwa mahala pake. Na wakafanya hivyo, kila mkubwa katika kabila akabeba, akashika ncha ya ile nguo na wakabeba ile Hajarul Aswad na wakaipeleka mahala pake. Alafu walipofika pale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akainyanyua kwa mikono yake mitukufu akaiweka mahala pake ile Hajarul Aswad. Kwa njia kama hii watu walizidi kuridhika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaona kwamba ni mtu ambaye kwamba anatumia busara na ni mtu ambaye kwamba ana hikma ya hali ya juu. Kwa hivyo hiyo ni ishu ya kwanza ambayo kwamba ilitokea katika wakati huu. Jambo la pili ambalo kwamba lilitokea ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika nyumba ya Khadija, basi alimpata Zaid bin Haritha. Na Zaid bin Haritha wakati huo alikuwa ni mtumwa ambaye alinunuliwa na Khadija. Sasa ikawa ni kwamba yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ni kijana mzuri, ni kijana kadhaa mpole na nini. Basi Bi Khadija akasema kwamba mimi nakupa huyu ni zawadi. Basi alipompa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kijana kuwa ni zawadi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru Zaid bin Haritha, akawa sasa yeye yuko huru. Na alikuwa ni kijana wa Kiarabu ambao kwamba alitekwa katika vita ambao kwamba vilitokea baina ya Waarabu wenyewe kwa wenyewe. Basi akachukuliwa huyo Zaid bin Haritha akiwa ni mdogo, akaja akauzwa huku Maka, na Khadija akawa ni katika wale ambao kwamba waliweza kumnunua huyo Zaid bin Haritha. Na hata ilitokea kwamba wazazi walihuzunika sana kwa kupotea mtoto wao, na wakaja kumtafuta huyo mtoto, wakaja wakampata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakataka kwamba waende na mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakaribisha na akawaambia kwamba ni sawa, huyu ni Zaid, mkitaka kwenda naye basi nendeni naye, ikiwa ataona abakie hapa basi yeye mwenyewe atabakia. Zaid bin Haritha akaamua kubaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana Zaid bin Haritha, alikuwa anampenda sana mpaka akamtafutia msichana ambao kwamba ni Zainab bin Jahsh, akamuoza huyu Zaid bin Haritha. Na alipomuoza maisha hayakuweza kustakimu, kwa sababu huyu alikuwa anajiona kwamba yeye ni Mkureishi na anajiona kwamba yeye ni bora pengine kuliko zile hisia za kibinadamu.
Zile hisia za kibinadamu zilikuwepo na maisha hayakuweza kuwa ni maisha ya kuweza kuendelea, ambapo kila mara walikuwa akija kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo akija Zaid kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kesho atakuja Zainab kuja kumshtaki Zaid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maisha yakawa hayaja nyooka, hayaja stakimu kati ya hawa watu wawili, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwachisha Zainab bint Jahsh, akamwachisha kutoka kwa Zaid bin Haritha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoza Zaid Baraka ambaye alikuwa ni Ummu Ayman, ambaye ndiye alikuwa mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Ummu Ayman kwa sababu ndiye alimlea wakati wa udogo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada mama yake tu alikuwa ni Ummu Ayman ndiye alikuwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba hiya ummi baada ummi, yani Ummu Ayman ni mama yangu baada ya mama yangu, vile ambavyo kwamba alikuwa akimpenda Ummu Ayman. Na isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine akimchukua Abubakar wakaenda kumtembelea Ummu Ayman, yani kumfanyia ziara na kumtembelea na pia yani kushukuru. Lazima mtu anashukuru ile hali ambayo kwamba Ummu Ayman alikuwa alimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akawa anaenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimchukua Abubakar wakaenda kumtembelea Ummu Ayman. Katika hali kama hiyo, hata baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja katika hadithi ya Anas alimwambia Umar radhiallahu anhu, akamwambia kwamba waonaje kwamba twende tukamtembelee Ummu Ayman kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimtembelea. Basi akatoka Abubakar radhiallahu anhu, yeye pamoja na Umar wakaenda kumtembelea Ummu Ayman. Walipofika kwa Ummu Ayman, basi Ummu Ayman akaanza kububujika na machozi, alianza kutokwa na machozi. Machozi yalimiminika huyu Ummu Ayman akikumbuka kwamba Abubakar alikuwa anakuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo Abubakar amekuja peke yake, bali amekuja peke yake bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja na Umar bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipolia, Abubakar akamwambia, kwa nini walia? Limadha tabkin? Ala ta'lamina anna ma inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Je, we hujui kwamba yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyapata mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, wallahi la abki annani la a'lam anna ma inda Allahi khairu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walakinani abki linqita'i alwahy. Mimi silii kwamba sijui kwamba yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mtume wake ni bora kuliko yale ambayo kwamba ameyaacha hapa duniani, lakini mimi nalia kwa sababu ya kukumbuka kwamba wahi imekatika, hakuna tena wahi ambao kwamba inakuja kutoka mbinguni. Basi aliposema hivyo, Abubakar kaungua akalia, na Umar, wote wawili wakalia pamoja na Ummu Ayman, wakalia sana kukumbuka kwamba wahi imeshakatika. Katika matukio ambayo kwamba yalitokea pia wakati huo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Ali bin Abi Talib, kwa sababu Abu Talib vile tulivyosema Wakati huo wa nyuma ni kwamba yeye alikuwa na watoto wengi, lakini hali yake ya kiuchumi ilikuwa si mzuri. Kwa hivyo ilifikia wakati akataka kwamba kila mmoja achukue mzigo, kila mmoja ambao kwamba amepata makao mazuri na nini, achukue mzigo ya kuwapunguzia wale watoto. Basi walipozungumza, ikawa kila mmoja amechukua mtoto mmoja. Abu Talib akaambia kwamba nyinyi mkiniachia Aqil, yani mtoto mdogo ambaye anaitwa Aqil, basi mimi sina matatizo, chukueni hao wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alimchukua Ali bin Abi Talib, na ikawa Ali bin Abi Talib sasa analelewa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali isitoshe kwamba hilo lilimpelekea Ali bin Abi Talib kuwa ni katika wale wa kwanza ambao kwamba wamesilimu, wameingia katika dini ya Uislamu, kwa sababu yeye alilelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mdogo, na hakuweza kwenda kusujudia sanamu, hakufanya ni yani hakufanya mambo ya kijahilia ya kusujudia sanamu Ali bin Abi Talib, kwa sababu alikulia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzito huu wote unakuta kwamba Khadija radhiallahu anha, kwa sababu yeye ndio tunamzungumzia, alikubali kubeba uzito huu wote kumbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaona kwamba kila kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume anakifanya kwa hikma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakifanya kwa kuangalia, kwa kuona mbali, kwa maono ya mbali. Kwa hivyo nakuta kwamba yeye alikuwa akisaidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta kwamba katika nyumba kuna sasa kuna Hala na kuna Ali bin Abi Talib na kuna Zaid bin Haritha, wote hawa wako katika hiyo nyumba, na Khadija ndiye amebeba huu uzito wote kumbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo haya yote na hizi sifa zote ndio zilifanya kwamba yeye asiweze kumsahau Khadija radhiallahu anha, kwa sababu ameweza kumsaidia na mali yake, amemsaidia na mazito yale yote ambayo kwamba alikuwa akiyapata kwa jamii. Na unakuta kwamba vile pia vile vile Khadija kujitolea katika kumpa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Zaid bin Haritha si jambo ambalo kwamba ni dogo, na yeye alijua kwamba kwa kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi kama hii kuna kheri kubwa ambayo kwamba itakuja kutokea baadaye. Na unakuta kwamba hakuna katika wale viongozi maamir ambao kwamba waliweza kuandaa jeshi na kuweza kuongoza jeshi amiri mdogo kuliko yani Zaid bin Haritha kwa wakati wake. Kwa hivyo hizi zote ni natija ambazo kwamba zilipatikana, ambazo kwamba Bi Khadija radhiallahu anha aliweza kupata thawabu zake, kwa sababu yote yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia hawa, na yeye pia aliweza kupata thawabu kwenye mambo kama haya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa katika nyumba wameishi na Khadija radhiallahu anha, maisha yakawa yameendelea vizuri, na ikawa japo kuna kule unapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna yale ambayo kwamba yanampata nje, lakini akirudi kwa Khadija radhiallahu anha anapata utulivu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata aliyokuwa mazuri.